Kabisa. Eh? Eh? Anza hapo kwanza, alafu tuongee. Anza hapo. DJ na muziki. Njoo tusubiri. Kuna kitu kinaendelea hapa. Haja, naomba unigize kinachoendelea.
Mdogo wangu Marioo, hongera na Mungu akubariki sana. Na sasa sijui itakuwaje Marioo, ndo uko na mwanangu sasa, itabidi na wewe tena usiwe mdogo wangu, ni mwanangu. Salamu kwa niaba ya mke wangu, tutatoa shilingi milioni 1
Makofi jamani.
na tunawarudishia hapa sasa hivi, tutamwandikia hapo mjie namba.
Namba. Yes. Hii inafanyika sasa hivi hapa hapa jamani, eh? 1 million. Mr. and Mrs. Haji Sunday Manara wanafanya transaction ikikamilika nije kushuhudia baadaye. Watu wanaanza bwana. Yes. Shilingi milioni 1 kwenda namba ya Paula Peter. Jamani, makofi, makofi, makofi tafadhali. Neno la heri malizia tafadhali.
Mimi nawashukuru dada yangu Kajala. Kajala umekuwa mwepesi sana. Mimi leo nimetoka safari, naona mpaka sauti haiwezi kutoka. Nimehangaika huko mapambani na vijijini, barabara zetu mnazijua, lakini kwa sababu Kajala dada yangu na bibi yetu mwingine Lamata amekuwa wepesi sana, ni kama mke wangu nitachelewa, lakini itabidi nije. Ningekuomba na watu wote mndani niwaombe, ili watu wakufate, lazima na wewe uwafate watu. Kama huendi kwa watu, watu hawaji. Wakati mwingine tunakuwa na ustaa mwingi, unaalikwa kwenye event hauendi, utawapoteza baadhi ya marafiki. Kwa hiyo Kajala, pamoja na kwamba Paula ni mwanangu, rafiki wa mtoto wangu, Marioo mdogo wangu, yaani nakueleza ukweli, nimekuja kufuata wewe kwa sababu na wewe unatufata na wewe unanifata. Ukija na mimi nakuja, ukivimba mimi nakuwa kuliko kiboko ninavyovimba. Kwa hiyo shukrani sana dadangu Kajala, Mungu akubariki, endelea na tabia hiyo hiyo. Kakangu Pifa nakaribia na mimi kuitwa babu siku moja, kwa sababu wewe ukiwa babu na mimi nitakuwa babu. Hongera sana Paula, Mungu awabariki sana. Mdogo wangu Marioo, usiache kuoa, yaani hiyo nakuhusia, yaani usiache kuoa. Hii kuzaa peke yake haitoshi. Maliza mipango yako, mshaamua kuzaa baraka muoane, ili mtoto apate malezi mazuri zaidi. All the best, Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Salamu tarehe 20.
Salama
Kuelekea tarehe 20.
tarehe 20 of course, shida kama kuanzia 5 hivi au 6. Obvious, jambo.
Haya, tuingie. Haya, nasalimia pale. Hey. Zalisa wanaweka sehemu namna hii, ni box, isipige box. Wewe Haji, Zalika bado. Bado. Ile ya Zalisa. Njoo. Njoo. Sorry.
Tarehe 4 sisi tunatimiza siku 100 za ndoa yetu, 100 days. Kwa hiyo I wish itakuwa tarehe 4. Itakuwa.
Asante sana kwa zawadi, lakini pia neno la heri pamoja na kubeti tarehe ya kuzaliwa kwa Beti. Zarana, jinsi na meza yako maanti, Rich auntie, na waomba.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.